Naamini kitu ambacho cha kutarajia katika mchezo wa leo, kwanza ni mchezo mzuri, mchezo bora. Umeona, hata kama tumepoteza nyuma, sidhani kama mechi ya leo tutapoteza. Naamini mechi ya leo tutapata ushindi, tena ushindi mzuri sana. Naamini hata wana Simba watafurahia ushindi wa leo.
Leo tuna mechi ngumu sana.
Naamini kama kupoteza tulipoteza, na sidhani kama mechi ya leo tutapoteza kama tulivyopoteza mwanzo. Mechi ya leo tumekuja kivingine. Umeona, mechi ya leo tumekuja kivingine. Naamini leo tutapata ushindi mwanzo mwisho, na pia tutapata furaha mechi ya leo.
Angalia siku ya leo ni siku ngumu kwetu sisi mashabiki pamoja na watu wengine. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeteleza, ujue tena ndio sisi tumeishia hapo.
Wakijipanga wanatoboa, ila lolote linaweza kutokea.
Bado tuna majukumu mazito sana ambayo yanayotuelemea na ambayo yapo mbele yetu.
Mechi ya leo mimi ni ushindi. Naizungumzia ni ushindi kutokana na ikubali game nani timu yangu.
Na sitavunjika moyo kwa sababu bado nafasi ipo.
Pigwe na maana sisi bado tupo pale pale zero. Kwa hiyo tunalalamika na tunaumia sana. Benchi la ufundi likae, wafanye vizuri. Umeelewa? Wafanye jambo ambalo linaonekana.
Alafu paka sehemu pia ushambuliaji sisi kwetu ni butu.
Sisi bado hatuna watu pale. Mbele bado hatuna Boko, sio wa kumtegemea yule pale.
Ushambuliaji tunapata mipira, washambuliaji inawagonga, inawagonga, inarudi. Alafu ujue kabisa wale wenzetu mpira wanaujua.
Utambue mchezo una aina tatu: kufungwa, kusuruhu ni kawaida katika mchezo.
Mimi nasema kwa kipande hicho hapo anafanya, tunasema anajitetea kabla. Anajitetea kabla hajaanguka. Ina maana atakapoona panadorola basi yeye
Simba ninayojua mimi sio ile.
wamekata tamaa kwa sababu ya mechi ambazo zilizopita.
Wamezidiwa kila idara, wachezaji hawaonekani, hawaelewani,
Unajua kufungwa mara mbili kwa mfululizo ni pigo kubwa sana kwa mashabiki kama sisi.
ila bado nafasi wanayo, wajitahidi.
Robertino sisi tutamtimua kwa vyovyote vile kwa sababu yani hatutufikisha mbali, anafanya vile anavyotaka yeye. Ndio tatizo la makocha. Na sasa hivi sisi tayari tushaonekana kwamba Simba sio Simba yule. Simba ni yule Simba isharudi katika Simba, wanasema Simba lialia. Sasa hivi bado Simba tunazunguka zunguka, bado tunahanyahanya, tumerudi pale pa mwanzo. Sisi haijalishi kwani walokuja wangapi, tumwatimua na miaka mitatu minne tumwatimua, kwa sababu sisi tunaangalia uchapaji kazi. Robertino ni anaonekana appearance yake yupo vizuri hata unavyomuona, lakini bado kikosi chake. Nafasi yake tunaweza kumpa, tunampa nafasi kwa mechi ambayo itakaofuata, lakini mechi itakayofuata tena ya tatu akiteleza, ina maana sasa tutajua kwamba sasa yeye tuweze kumchukulia hatua gani. Sisi kama mashabiki tunamkataa. Robertino atakapopoteza mechi mbili, ina maana si hatumtaki. Na huku yani katika hii ligi tukapoteza, ina maana sisi hatumtaki pia vile vile.